Mpenzi mtazamaji, kwa mara ya kwanza baraza la magavana litapata kuendeshwa na kusimamiwa na gavana mwanamke. Gavana Anne Waiguru amepata kuchaguliwa kama mwenyekiti wa baraza hilo kwenye mkutano wao ambao umepata kutamatika hii leo kule kaunti ya Mombasa. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye habari zetu za Look Up Taarifa jioni ya leo, lakini mwanzo tupate baadhi ya habari ambazo tunazidi kuzipa kipaumbele.
Vidokezo vinaletwa kwako kwa hisani ya
Na kwenye muktasari, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru achaguliwa kama mwenyekiti wa baraza la magavana katika kikao cha Mombasa. Na Rais William Ruto aongoza mkutano wa Kenya Kwanza mjini Naivasha kwa siku ya pili.
As a teaching fraternity in this county, we are happy for it, and we expect a lot of changes in the education sector, especially in marginal areas.
Muungano wa walimu nchini waunga hatua ya Rais Ruto ya kuunda jopo kazi kutathmini utendakazi wa mtaala wa CBC.
Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Na mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Sammy Adika, longa nami hadi tamati mwa habari hizi, lakini kumbuka pia waweza sema nami kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter at LookupTV. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ndiye mwenyekiti mpya wa baraza la magavana nchini. Waiguru amechaguliwa kwa wingi wa kura za magavana hao na kumpiku mpinzani wake gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku. Akipokea kwa furaha uteuzi wake, Waiguru amehoji atakuwa mstari wa mbele kupigania maslahi yanayoathiri ugatuzi, ikiwemo kuhakikisha mgao wa fedha kwa kaunti unasambazwa kwa wakati unaofaa ili kuendeleza huduma kwa umma.
Akiwa amejitengenezea jina katika utendakazi wake katika huduma ya umma, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ni maarufu katika siasa za kitaifa. Hii leo nyota yake king'aa hata zaidi baada ya kongamano la magavana Mombasa kumchagua mwenyekiti wa baraza la magavana nchini. Gavana Waiguru akimshinda mpinzani wake wa karibu gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku aliyekuwa akiwania kiti hicho kutoka mrengo wa Azimio. Gavana Waiguru ana tajriba ya kupigiwa mfano katika utumishi wa umma. Baadhi ya kazi yake ya umma akishikilia nafasi ya msaidizi wa kiufundi katika kamati ya mageuzi ya huduma za umma. Waiguru akihudumu pia kama mwenyekiti wa uongozi na mpango wa kustawisha uchumi katika Wizara ya Fedha. Akiwa hapa, Gavana Waiguru alienziwa kwa kazi yake murwa na kutuzwa kwa zawadi ya umahiri wa utendakazi OGW na hayati Rais Mwai Kibaki, wakati huo akiwa mkurugenzi wa mpango wa kitaifa wa kudhibiti matumizi ya pesa za serikali almaarufu IFMIS. Waiguru aidha alikuwa mwanachama wa bodi ya ununuzi wa umma na kupata hadhi ya kitaifa alipoteuliwa kama waziri wa ugatuzi. Mbali na sifa ambazo amejizolea katika utumishi wa umma, Waiguru amehusishwa na madai ya ufisadi katika huduma ya kitaifa ya vijana, akilaumiwa kwa ufujaji na matumizi mabaya ya fedha. Madai haya Gavana Waiguru ameyakana na kusema yamechochewa kisiasa kulipaka jina lake matope. Majaribio ya kumwondoa afisini kwa kigezo cha shutuma hizo yakigonga mwamba alipoondolewa lawama na bunge la Seneti. Akichukua rasmi uongozi wa baraza la magavana nchini, Waiguru amesema atafanya kila juhudi kuleta uwiano kati ya serikali kuu na serikali za gatuzi ili kuboresha huduma kwa wananchi. Kibarua kigumu mbele yake ni kuhakikisha mgao wa pesa za kaunti unatolewa bila kucheleweshwa. Henry Tende, Look Up TV.
In this country. I rest at that and I wish you very
Na Tukisalia kwenye taarifa hiyo ni kuwa Rais William Ruto hii leo amewapongeza viongozi ambao tayari wamechaguliwa akiwemo Gavana Waiguru ambaye ndiye mwenyekiti mpya wa baraza la magavana. Ruto amewarai viongozi wote kuja pamoja na sasa kufanya kazi. Itakuwa inakujia kwa ukamili mwendo wa saa 2 kamili. Na kwenye taarifa nyingine ni kuwa mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah ndiye amechaguliwa na muungano wa Kenya Kwanza kama kiongozi wa wengi bungeni, huku Owen Baya akiwa naibu wake. Haya yamebainika leo katika mkutano wa Kenya Kwanza ulioandaliwa katika mji wa Naivasha na kuongozwa naye Rais William Ruto.
So our leader of majority in National Assembly is going to be the Honorable Kimani Ichung'wah, the Member of Parliament for Kikuyu. Congratulations, Mheshimiwa. Tumpigie makofi huyu jamaa. The deputy leader of majority in the National Assembly is Owen Baya, the Member of Parliament for Kilifi South. Kilifi North, sorry. Pigeni makofi. The Chief Whip of the National Assembly is going to be the Member of Parliament for South Mugirango, Silvanus Osoro. Congratulations, Mheshimiwa. The Deputy Whip of the National Assembly is going to be Naomi Waqo, the Women Member of Parliament for Marsabit County. The leadership of Senate, Leader of Majority, Aaron Cheruiyot, Senator for Kericho County. Congratulations, Mheshimiwa. Deputy Majority Leader, Tabitha Karanja, the Senator of Nakuru County. Chief Whip, Boni Khalwale, Bullfighter, Senator Kakamega County. Congratulations again. And finally, Deputy Chief Whip, Tumbesi Lelegwe, Senator Samburu County. Our friends on the other side will choose the leaders of the minority because they are the minority. They just have to live with the reality that they are the minority. Let us not have an unnecessary contest as to which side is the majority. Since they lost the instruments of coercion, because the only way they had a semblance of numbers is when they could use the police and the DCI and the EACC and the KRA and all these other institutions to intimidate and blackmail and threaten people.
Na sasa mtazamaji, kwenye masuala ya elimu ni kuwa muungano wa walimu nchini KNUT umeunga mkono hatua ya Rais William Ruto kuunda jopo kazi la kuangazia mfumo wa mtaala wa CBC. KNUT inaelezea kuwa hali hiyo itasaidia kufanya marekebisho yafaayo.
Siku nne baada ya hotuba ya uapisho wa Rais William Ruto, muungano wa walimu nchini KNUT umeunga mkono mpango wa kuunda jopo kazi la kuangazia mtaala huo. Martin Sembelo, ambaye ni katibu wa KNUT huko Pokot Magharibi, asema kuwa serikali ililazimisha utekelezaji wa mtaala huo.
Hii CBC iko na shida mbalimbali. First of all, it was rushed without proper participation of all the stakeholders, education stakeholders in the country, especially when it comes actually to our teachers now. And that's why we are facing a lot of scenarios, very, very difficult scenarios in the implementation of the CBC. And this is the right time, as you have been saying always as a union, the CBC needs a collective conversation between the education stakeholders, the parents, and everybody else, because this one is a very crucial ministry that we cannot even mess with our children.
Sembelo anaelezea kuwa mtaala wa CBC unahitaji ushirikiano wa pamoja kutoka sekta mbalimbali ikiwemo wazazi na wadau.
We have examined in some classrooms and we have found out exactly that the CBC it needs a lot of large resources in this particular country to be pumped and to get its own realization. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hata kama tutadumisha CBC, ni lazima wazazi wote na kila mtu ahusishwe katika hii maneno.
Ni wakati tu utaamua iwapo jopo kazi litapendekeza mengine. Rhoda Muringo, Look Up TV.
Naam, asante sana Rhoda Muringo kwa taarifa hiyo. Kwingineko, mamlaka ya usalama barabarani NTSA kwa ushirikiano na St John Ambulance na washikadau wengine wametoa mafunzo ya bila malipo kwa waendeshaji bodaboda hapa jijini Nairobi. Kampeni hiyo iliyokuwa inalenga kuboresha sekta ya bodaboda nchini imetekelezwa kwa mafanikio kwa lengo la kuhakikisha usalama barabarani. Waendeshaji bodaboda zaidi ya 400 katika mikoa mbalimbali walihudhuria zoezi hilo linalotarajiwa kufikia kikomo tarehe 1 mwezi ujao.
Zaidi ya watu 2,000 wameaga dunia kufikia leo katika ajali mbaya barabarani mwaka huu. NTSA imethibitisha kuwa jumla ya watu 1,912 wamefariki katika ajali za barabarani tangu Januari mosi kwa 2022.
Tunaweza isecure slightly.
Kwa ujumla, takwimu hizo zinawakilisha ongezeko la asilimia 9 kutoka tali 1,754 hadi tali 2,000 mwaka jana. Hadi sasa, waendeshaji bodaboda 450 wamepata mafunzo tangu kuanzishwa kwa zoezi hilo. Waendeshaji bodaboda 200 wamesomeshwa Nairobi, huku Kitengela, Embu, Kiambu, Laikipia wakiwafunza waendeshaji bodaboda 50 kila mmoja. Mkurugenzi mkuu wa NTSA Bwana George Njeu alisisitiza kuwa NTSA itaendelea kutoa mafunzo kwa wenye magari ili kuzuia msafara barabarani nchini Kenya.
The role, not only is NTSA a regulator, it's also a responsibility for us to provide partnership. As you know, safety is a shared responsibility. Each and every one of us has a role to play, from the you who is behind the mic to every Kenyan, so that you can safely get home. So the idea and the goal is to establish positive stakeholders who are here to support us, from the assemblers, make sure they get the right helmets that are properly to safeguard them in the event of an accident, make sure they have the proper reflectors that can be seen at night, ensure that the bikes are well serviced so that they do not break down, ensure that they're properly trained, that's why you're seeing there's water training, and ensure that there are also other products that they're providing. For example, they have now provided them with a way of communicating using, it's called Watu Simu.
Malo Nalando, Look Up TV, Nairobi.
Na kwenye makala ya kila siku ya Sauti ya Mwananchi hii leo tunakuuliza, je, maoni yako ni yapi kuhusu usemi wa rais kwamba hatakubali upinzani serikalini?
Juu serikali ikigawanyishwa, hiyo ni shida kwa wananchi. Na juu tumemchagua kama kiongozi, aendelee kutuongoza na serikali yake.
Tafadhali afanye kazi na ile cabinet yako nayo, wale wanamkosoa wakienda wakifanya kazi ile tu nini ijafaa ile, unajua kuna zile walituambia atatufanyia. Sasa unajua wale wakikuwa wako pamoja, hata tutajua Kenya inaendeleaje.
Hawa wenye wako upinzani si walichaguliwa tu na wananchi kawaida, si ni kweli? Kwa hivyo hapo hivyo wanafaa watafutiwe at least hata kama ni mali tu, asikuwe tena ile ubaguzi.
Kila mtu akae bedroom yake ndio wakosoe serikali, ndio wakikosa kufanya miradi sisi unajua wao ndio watakuwa kama macho yetu huko kwa bunge. Sasa
Unajua kuwa na serikali si ya kusema ati unaongoza kila kitu. Kuongoza ni wenye mnaongoza nao, na tulichagua watu cabinet, tulichagua watu wote kwa hisani, wote ni viongozi. Sawa, nafaa venye waligawana serikali na Mheshimiwa Uhuru, hata saa hii inafaa igawanywe hivyo.
Wale wako upinzani wapakie kuwa upinzani, ndiposa mwananchi wa kawaida asiumie sana.
Wale wako serikali wakae serikali.
Mwenye amechukua serikali aongoze peke yake. Juu hiyo amechukua victory yake peke yake, na kulikuwa na wapinzani wakae nje.
Anafaa aweke opposition ndani ya serikali ndiye ajue shida zao ni gani, ili akienda kutoa kama ni miradi ama nini, hata yeye anapata kujumuishwa katika nini, katika mipangilio ya nchi yake.
Wapinzani watamkosoa, hata mimi sioni makosa yake hapo.
Tunakubaliana na hiyo.
Na mpenzi mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya kuhusiana na usemi wa rais kuwa hatakubali upinzani uwe kwenye serikali yake, serikali ya Kenya Kwanza ambayo Rais William Ruto anaongoza. Sema nami kwenye mtandao wetu wa Facebook na Twitter, nikirejea nitakuwa nasoma baadhi ya jumbe zenyu. Usibanduke, manake nimekuandalia mengi ama tumekuandalia mengi hususan kwenye safu ya spoti.
Hi there, good morning, good afternoon, good evening from wherever you're watching us from. My name is Maggie Wambogo, Sales Manager of Optiven Real Estate, and I'm here at our head office, Absa Towers, located at Reuters Street. Today I'm here to talk about our newest project, that is Great Oasis Gardens, Nanyuki, and it is located only 10 minutes drive from Cedar Mall. And in this project, we have proposed that we will be having a GMC Entertainment Center. This will be a replica of what we have in Kitengela, GMC Kitengela. We are also proposing a police post, so you are assured that security, once you invest here, security is good. And we are also proposing to have a praying ground. We are also going to have a community ground. So once you invest here, you don't have to worry about the security. The other things, among the things that we are doing or the things that we have done already in Great Oasis Gardens, we have already done the marking fence, and the roads, the internal roads are already happening. We have started the maraming the road, and we are still in the process of doing the maraming of the internal roads. And we are also sinking a borehole so that we ensure that our investors in Great Oasis Gardens Nanyuki will not struggle with water. We are also going to elevate a water tower so that we have a constant supply of water in this project. And we also have a caretaker on site. The caretaker is on site and he's there 24/7. And then we also have different sizes in this project. We are having eights, we are having quarters, we are having halves, and we are also having acres. One can buy in bulk, you can buy in big chunks, and that is why we are saying in Great Oasis Gardens Nanyuki, we are saying that bigger is better. In this project, what you can invest in, you can invest in private schools. You can also do holiday homes, whereby you can do Airbnb. You can also do holiday homes and then you start renting, and you can also build houses and sell. You can also do apartments in this area. You press, invest. You can also do supermarkets. You can also build a mall and then you start renting. There is so much that you can do in this project because it is not controlled development. We are also located along Nanyuki Rumuruti Road, and this road is being proposed to be tarmacked by the government. So coming from Nanyuki or coming from wherever you be coming from, it will be very easy to access the project because it is touching the Nanyuki Rumuruti Road, which is going to be tarmacked by the government. My number is +254 722 355 107. Do not be left behind. Call that number. I will work with you. If you are in Kenya, give me a call. We go for the site visit. We select the plot and we start the payment. If you're in diaspora, send a representative, and I will be delighted to work with you. And as we say here in Optiven, we shine because you make us shine. God bless you. Thank you.
Mtazamaji.
Karibu niendelee kukutaarifu mengi zaidi kwenye awamu ya pili ya habari hizi za Look Up Taarifa. Vikundi tofauti nchini vyaendelea kulalamikia ubaguzi wakati wa kuteuliwa kwa wawakilishi wadi kwa mabunge za kaunti. Wengi walioteuliwa wanasema kuwa majina yao yameondolewa katika orodha rasmi ya walioteuliwa bila wao kuhusishwa, wa hivi karibuni wakiwa kaunti za Bungoma na Kisii.
Nakumbuka. Mambo.
Kikundi cha walemavu katika muungano wa Kenya Kwanza kaunti ya Bungoma wanalalamika wakisema wameachwa nje kwenye nafasi za uongozi kwa muda mrefu. Kundi hilo sasa linasema watahamasisha walemavu zaidi ya 1000 kuandamana mjini Bungoma kabla ya kuelekea mahakamani siku ya Jumatatu. Akizungumza katika afisi ya Ford Kenya mjini Bungoma, katibu mkuu wa watu wanaoishi na ulemavu kaunti hiyo Dominic Simiyu anasema wanataka kuwakilishwa katika bunge la kaunti na mmoja wao.
Tunataka kuhakikisha hakuna kikao kitafanyika kama hawajachagua mlemavu. Na tunataka tuone mlemavu ambaye anatoka miongoni mwetu, mwenye anajua shida zetu, mwenye anaweza kutuelewa vile ambavyo tumekaa. Yeye ndiyo tunataka akae akalie hicho kiti na atusaidie.
Wakimtaka Rais William Ruto kuingilia kati suala la mmoja wao kuteuliwa kama mwakilishi wadi mteule, wametishia kukita kambi nyumbani kwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya na spika wa bunge la taifa MosesWetangula hadi pale kilio chao kitakaposhughulikiwa.
We demand our right because you told us that it is bottom up agenda. It is like those hustlers in our country to be considered. Today, we are in that category. Wapi ile agenda yako ya bottom up? Wapi walemavu katika National Assembly? Uliwapa ndio, lakini katika counties mingi, sio Bungoma pekee, wamenyanyaswa nchi yetu nzima ya Kenya.
Na kwenye kaunti ya Kisii, wagombea walioteuliwa katika chama cha ODM kuwania uteuzi katika bunge la kaunti wamekashifu kuondolewa kwa majina yao na Baraza la Kitaifa la Uchaguzi.
I'm just asking our official from the county government na hata wale wamechaguliwa. Nyinyi ndio mliweka majina yetu. Na tena mbona mnatoa majina yetu? Sasa mmeona mmefaulu, mmechukua watu wengine, sasa mmewaweka.
Wanawake hao watano sasa wanaiomba chama cha ODM na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kueleza kwa uwazi yaliyopelekea kuondolewa kwao kwenye orodha ya mwisho.
Hakuna youth mwenye amekuja, hata tunashindwa. Hivyo youth hakuna Kisii. List yenye ilikuwa youth wako. Tuko marginalized, tuko na person with disability. Lakini mostly hakuna youth, tumesahaulika kabisa. Sasa tunashindwa, tuko na haki kweli?
Mbona usema utatumia list ya tarehe 27 ni sawa, lakini huyu mama alikujaje hapo? Because kutoka kwa party hayuko na hata hatujamuona kampeni yoyote. Hivyo Chebukati inamaanisha nini? Inamaanisha ofisi yako ndio inachagulia watu Kenya nzima ama inachagulia Kisii peke yake?
Sammy Adika, Look Up TV.
3, 4, 5 tuko hapa. Saa hii tumewekwa kwa gazeti.
Through the streets of Central Park in New York.